Mi naona kwa hii misimu minne ni kama Simba amekuwa kibonde kwa Yanga kote, nje na ndani ya uwanja. Kwa maana ya wanazidiwa kwenye kila kona ambayo inakuwa inawahusisha wao, kwa maana ya maybe games za uwanjani, kushinda makombe na vitu kama hivyo. Lakini pia hata kwenye usajili, kwa sababu Conte nadhani wengi tulimshuhudia kwenye ile game ya Simba na Sfaxien, si ndio? Alikuwa ni kiungo ambaye kwa namna alivyocheza unaona kabisa hapa kuna kiungo, na mpaka ikatajwa mwalimu kumuhitaji, wakamtumia mpaka Musa Kamara kuweza kumshawishi aje kucheza Simba na vitu kama hivi. Lakini deal imekuja kutana masaa machache kabla ya kutambulishwa Yanga, ni kwa sababu ni kama Simba kwenye process ya usajili wanakuwa na mlolongo mrefu sana mpaka kuweza kuikamilisha deal, kwa sababu kama unavyosikia sijui Simba kuna kamati ya usajili, si ndio? Kwa hiyo mpaka sijui kamati ikutane, ichakate hayo majina, iyapitishe ndo aweze kusajiliwa mchezaji. Lakini kwa Yanga ni tofauti. Yanga ni president mwenyewe, kama ni ripoti ya mwalimu imeonyesha inamtaka kiungo wa aina fulani na anapatikana sokoni ni nani, wanaenda front moja kwa moja kwenda kukamilisha hiyo deal.
Sasa Mangungu naye aende au Mangungu ana nguvu ya ushawishi? Mangungu anashindwa kuwashawishi tu wanachama, sio mchezaji.
Kwa Simba ni kama kunakuwa na process nyingi sana ambazo zinawachelewesha mpaka kuja ku close deal sokoni, na ndio maana wamekuwa wakipigwa bao sana na Yanga kwenye sajili kwenye
Sasa Umesikia, unajua ukiangalia namna muundo wa klabu ya Simba ulivyo na muundo wa klabu ya Yanga, lazima hizo process utazipitia. Sio maana.